Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mpendwa, naomba nikukaribishe kwa siku hii nyingine ya upendeleo sana ambao Bwana wetu Yesu Kristu ametujalia, ikiwa ni siku ya tano tunapotamatisha semina yetu ambapo tulikuwa tunatembea na somo linaloitwa uponyaji na kufunguliwa kutokana na maneno ya kutamka na kutamkiwa. Na kwa kweli Yesu ametenda mambo makuu kwa siku hizi nne, na ninaamini hakukupita na wewe. Na siku hii ya leo ninaomba sana mpendwa, twende pamoja mbele za Mungu, tujifungue kabisa, maana siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kusali. Tutafanya sala za muda zaidi ili Kristo Yesu apate kushuka na kutuhudumia. Hongera sana kwa kujitoa kwa kipindi hiki. Hongera sana kwa kukubali kukaa miguuni pa Yesu akuponya, akushughulikie. Hongera sana kwa kuweka tumaini lako na imani yako kwa Yesu, maana yeye anaweza. Ni yeye atuponyaye, ni yeye anayetufungua. Hakuna mwingine ila wewe, ila yeye, samani, hakuna mwingine ila yeye. Basi mpendwa, tunapoingia kwa sala, kabla tujaingia kwa sala, nitaomba tukumbushane jambo la muhimu ama jambo la msingi, na jambo hili ni juu ya msamaha. Kuna uwezekano kwamba ndio tumeumizwa kutokana na maneno ya watu. Kuna uwezekano watu walitutamkia mambo wakatuumiza. Kutokana pia na maumivu tuliyoyapata kutoka nje, tuliumia na tukatamka mambo. Kuna uwezekano pia kutokana na yale mambo tunaishi, tumepitia, tumeumia, tukamshikilia mpaka Mungu, tukaona hata na uchungu, kwa nini mimi napitia mambo haya? Kuna uwezekano pia tumesikia uchungu kwa ajili ya Mungu mwenyewe, tukajiuliza, Mungu, kwa nini mimi napitia haya? Kuna uwezekano pia ni kwa ajili ya watu wengine, ama ni kwa ajili ya kuona familia yangu ina jambo hili, mbona tuko hivi, na tukaumizwa kwa ajili ya hali hiyo. Basi mpendwa, siku ya leo naomba nikuarifu, ni lazima kusamehe na kuachilia. Uponyaji hauwezi kufika pasipo msamaha. Ni lazima kusamehe yoyote aliyekuumiza, yoyote aliyekufanyia jambo, ili uponyaji wa Kristu Yesu upate kushuka. Lazima kusamehe waliotutamkia mambo na yakafanyika. Ni lazima kuwaachilia hata hao mababu na mabibi, ni lazima kuwasamehe. Ni lazima kumsamehe Mungu. Si kwamba Mungu amekosa, kwa sababu tunajua kabisa ni sisi ndio tunasababisha hali kuwa jinsi ilivyo, si Mungu. Lakini ni lazima kusamehe hata Mungu. Kuna eneo moja la msamaha ni kumsamehe Mungu. Tunamsamehe Mungu si kwa sababu Mungu amekosa, bali ni kwa sababu ya sisi wenyewe kuona kwamba ni Mungu amekosa. Si Mungu amekosa, ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Ndio maana tunaliweka kwamba msamehe Mungu. Mpendwa, kabla Kristu hajakata roho pale msalabani Kalvari, aliachilia msamaha. Hakuna vile Yesu angeruhusu kusalimisha roho yake pasipo kuachilia msamaha, kutusamehe. Pale alitufundisha kwamba mbingu haziwezi kufunguka kwetu pasipo msamaha, na ndipo alipoachilia neema ya kusamehe hao waliotuumiza, hao waliotutamkia, hao waliotufanyia mabaya. Alipoachilia hiyo neema na yeye akatusamehe, mbingu zilifunguka, wokovu kashuka kwetu, nasi tukapokea wokovu. Hivyo mimi na wewe, ili tupokee wokovu wa Kristu, ili tupokee uponyaji, ili laana zivunjike kwetu, ni muhimu sana kusamehe. Ndiyo mume ameniumiza, ndiyo mke ameniumiza, ndiyo watoto wameniumiza, ndiyo magonjwa imeniumiza, wengine tumeumizwa na kifo. Lazima tukisamehe. Samehe kifo, samehe hiyo hali, jisamehe wewe mwenyewe.
Fanya uamuzi wa kusamehe ukitambua kwamba uponyaji kwako, kufunguliwa kwako kunakuja na kusamehe. Marko ile ya 11:22 hadi 25, ninaomba nianze 22. Yesu akawaambia, mwaminini Mungu. Nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmepokea nanyi mtapewa. Mnaposimama kusali, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nyinyi makosa yenu. Neno la Mungu, sifa kwako Yesu Kristo. Mpendwa, tukiangalia ndiyo tukiomba inafanyika, ndiyo tukivunja hizi laana zinavunjika, lakini zitavunjika kwa sharti tu kwamba na sisi tutatii kwamba lazima tusamehe. Tunapewa sharti ya kupokea ni kusamehe. Hivyo ni vizuri ufanye uamuzi wa kusamehe. Ni vizuri usamehe hicho kifo labda kilichukua mpendwa wako, ukamwachilie kabisa. Ni vizuri kumsamehe Mungu, labda uliona kwamba ndiye aliyesababisha. Ni vizuri kusamehe. Ni vizuri kusamehe huyo dada, huyo kaka, huyo mtu, huyo jirani. Samehe ili na wewe uponyaji wako upate kukufikia. Naomba pia nikukumbushe kwamba laana zinavunjika kwa njia zifuatazo. Laana zozote zinazotuandama zinavunjika kwa njia zifuatavyo. Kwanza lazima toba. Tunatubu kwa ajili ya kile kilichotamkwa. Tunatubu kwa ajili ya maovu tuliyotenda. Tunatubu kwa ajili ya makosa yetu binafsi, ya familia na ya ukoo mzima. Ni lazima kunyenyekea mbele za Mungu kwa toba, ndiyo uponyaji, ndiyo uponyaji ama kufunguliwa tupate. Njia ya kwanza ni toba inayotoka moyoni. Toba ya kweli ni toba ambayo unatubu ukijua hutarudi tena dhambini. Tuliona chanzo cha laana ni dhambi. Chanzo cha laana ni dhambi ama kutotii. Sasa lazima kumwendea Mungu kwa toba ya moyo na ya kweli, ambao utaaminisha kwamba baada ya toba hii sitarudi tena nyuma. Njia ya pili mpendwa, baada ya kutubu mpendwa, wakati tumetubu, tumemrudia Mungu, kwa kweli tunahitaji neema ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu Roho Mtakatifu anayeweza kutusaidia kuvunja hizi laana. Baada ya kutubu, unao uwezo, unao mamlaka ndani yako kuvunja hizi laana na zikavunjika. Sasa unapotamka, aminisha, amini kwamba ndicho kinachotendeka katika ulimwengu wa roho. Tumeona nguvu tuliopewa, uwezo uliotia ndani yetu ya kutamka na vikawa. Sasa wakati tunatamka inakuwa na inatimia. Kumbuka mpendwa kwamba kinywa kimoja hakitoi mambo mazuri na mabaya. Wakati tumefanya uamuzi wa kusonga mbele namna hii, ni lazima tuamue vinywa vyetu vitamke mambo mazuri, visitamke tena matusi, visitamke tena mabaya, vitamke mambo mazuri. Katika sala ni lazima uwe umemwamini Kristu Yesu, na ndiyo hatua ya pili. Hata kabla kuvunja, lazima uweke imani yako kwa Kristu Yesu. Ni Yesu peke yake Mungu ambayo anaweza kutufungua. Hivyo lazima tuamini, tumwamini Yesu na ndiyo ifanyike. Mpendwa mtu wa Mungu, weka imani yako kwa Mungu kwamba ninapotamka kinatendeka. Unapojiamini na unamwamini Mungu kwamba ninayemwendea na uwezo wa kunifanyia, basi hutakuwa na mashaka. Basi ukikosa kuwa na mashaka, kwa kweli kinafanyika. Hutahitaji mambo ya kuombewa ombewa, kukimbizana watu wa kuombewa ombewa. Kwanza Mungu anaangalia moyo wako. Mpendwa, naomba nikutie moyo kwamba Bwana Yesu huangalia moyo wako. Ukijitoa kwa moyo wako wote, basi anakusikiliza, anatenda na inatimia. Hivyo tunaposali tuaminishe kubadilisha maisha yetu. Kumbuka pia mpendwa, kuanzia sasa pia kwa wewe uliyejifunza, usikubali kupokea neno lolote la kinyume. Wakati mwingine unaweza kuongea na mtu alafu akakutamkia kwambia, hili jambo utafanikiwa.
Usipokee neno lolote la kinyume, likatae pale pale. Katika maisha yetu ya sasa hatujui ni nini adui anaweza kuwa anatuandama kusimamia dhidi yetu. Sasa anapopata tamko kama lile, hatujui bado ni nini akijakaa sawa kwetu. Adui anaweza kulisimamia na likatimia, lakini unapolikataa hapo kwa hapo halitakuwa na nguvu ya kukushika. Amekutamkia kwamba hautafaulu, tamka hapo hapo, usingoje kwamba nitafaulu kwa jina la Yesu. Usichukulie hali ya kimatani. Kwa Yesu hakuna matani. Kwa Yesu tumeambiwa maneno yetu yawe kama maneno ya Mungu. Yesu huwa hafurahi wala hashangilii matani. Yaani sisi tunapaswa kutamka tukiwa serious tu kila wakati. Tusichukulie mambo mizaa. Adui atapata mambo ya kusimamia kwetu. Sasa we unafanya kazi na mtu alafu anakuambia hata ukienda hautapata, utashindwa tu. Alafu huklikanushi, unakanusha pale pale, sitashindwa kwa jina la Yesu. Usipende kuwa mtu wa kujitamkia sina, sina, sina. Yaani kile unachotamka kinafanyika. Bora utumie neno la kufaa zaidi kwamba nimepungukiwa kidogo, kwa sababu kile unachojiekelea ndicho kinachokuumba, kile unachojiekelea ndicho kinachofanyika. Sasa ukikuwa mtu wa kusema sina, kweli hata shetani anasimama mbele ya Mungu anamwambia si amesema hana, na kinakuwa kwamba hana kweli. Kwa hivyo tusikuwe watu wa kujitamkia jambo ambalo kweli adui atapata nafasi ya kulisimamia kwamba sitaweza, mimi sina hizo pesa. Sasa umeambiwa utoe hela, tuseme baada ya siku 3 mwatakikana kutoa hela fulani, labda ya mpango fulani, aidha kwa kanisa ama kwa kikundi fulani. Usikuwe mwepesi wa kusema sina. Ndio hali ya wakati huo inaweza kukuonyesha kwamba huna huo uwezo. Usikimbilie. Yesu ana uwezo kila dakika ya kubadilisha hali yako. Shika imani, shika imani mpendwa. Yesu ana uwezo wa kubadilisha hali yako wakati wowote. Usikimbilie kutamka tu sina, usikimbilie kusema sina huo uwezo, mimi sitafanya hilo jambo. Hapana, eka imani. Sikia, tumeambiwa katika Injili ya Marko 11:22 na kuendelea kwamba tunayo uwezo wa kung'oa hali zisizotoka kwa Mungu. Nina uwezo wa kukataa mimi ukasema mimi ninacho. Nina uwezo wa kukataa sina, nina uwezo wa kukataa umaskini, nina uwezo wa kukataa kupungukiwa, nikajitamkia kwamba Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitaaibika, ninacho cha kutoa. Na ndio neno linalotuambia kwamba hakuna siku mwanadamu amekosa kupewa cha kumtolea Mungu. Siku zote Yesu anapeana hiyo nafasi. Basi mpendwa, tuangalie maneno tunayojitamkia hata katika hali tulizo nazo. Ndio kuna uwezekano hali ya saa hiyo haitakuwezesha, si nzuri. Usiwe mwepesi wa ukiri wa kinyume, usiwe mwepesi wa kukiri kinyume, usiwe mwepesi wa kukiri kushindwa, usiwe mwepesi, maana unapokiri kushindwa, unapokiri kinyume, inafanyika na inatendeka. Mpendwa mtu wa Mungu, kuna uwezekano ndio kwamba kuna mambo yalitendeka katika maisha yetu, katika familia, katika ukoo ambao hatujui, kuna maneno yalitamkwa yametuandama, yametushika. Na moja nikutie moyo kwamba haijalishi mganga ameenda kufanya uganga wake wapi, haijalishi mshirikina na kufanyia ushirikina wake wapi, haijalishi hao wanaokupiga vita wanafanya wanasema nini kwako. Kinachojalisha mbele ya Mungu ni utakatifu wako. Kinachojalisha mbele ya Mungu ni mahusiano yako na Mungu. Kinachojalisha mbele ya Mungu ni jinsi unavyojitahidi kushikilia Mungu, kumtafuta Mungu. Hata wakaenda wapi kukutamkia nini na wakafunga na sadaka, wakati uko ndani ya uwepo wa Mungu na unasema na Mungu, wewe ni mtu wa sala, wewe ni mtu wa kukaa katika mapenzi ya Mungu, havifaulu wala havikushiki, havifaulu kwako wala Vikushiki. Mpendwa, naomba utiwe moyo kwamba Yesu mwenyewe alisema wala uchawi wala uganga wala ushirikina hautasimama kwa wana wa Israeli, na hausimami kwangu na kwako. Ni uhalali ndio wanaopata, ni mamilango ndio wanaopata, ni vile adui anapata cha kusimamia. Tukimkosesha cha kusimamia, basi maneno yale, uchawi wale, masadaka zao hazina nguvu kwetu. Tunachojua ni kwamba tunajitoa kwa Yesu, tunamtafuta Yesu, tunatoa sadaka zetu patakatifuni pake, tumekataa mila, tumekataa mambo mabaya, basi hazina nguvu kwao. Tizama katika kitabu cha Ezekieli 18, Yesu anasema kila mtu atalipia dhambi zake. Inafika mahali unajiunganisha na Yesu na mababu analipia za kwao na wewe utalipia za kwako. Inafika mahali kwamba unajiunganisha na Yesu, zile hazina nguvu tena, zinakuachia, madhara yake hayakuandami tena. Maana neno la Mungu linasema wanaojiunganisha na Yesu hali mpya inaingia, ya kale yamekwisha. Wakorintho wa pili sura ile ya 5:17. Tunapojiunganisha na Yesu, ya kale yamekwisha, hali mpya inaingia. Ni muhimu sana kujiunganisha na Bwana Yesu, maana ya kale yanakuachia, hali mpya inaingia kwako. Basi mpendwa, tushike imani na tuwe na moyo kwamba kinachotupasa sisi kufanya ni kukaa ndani ya Yesu, ni kukataa huo usherati, huo kusema uongo, hayo maneno mabaya, kupambana na hasira. Tuondoe unajisi ulio ndani ya moyo wetu. Yesu anafanya tunapomuita. Yesu yu hai, aliye hai huongea, aliye hai anapumua, aliye hai anatembea. Ukimwita anakuja. Sasa Yesu wetu hajakufa, yu hai, hakubaki kaburini, yu hai. Hatumuombi Yesu aliyenyamaza bubu, tunamwomba Yesu anayeongea. Ukimwita kweli anakuja. Tuondoe vizuizi. Isaya anatuambia ondoa kila kikwazacho, ili Yesu aje umsikie na masikio yako, umuone na macho yako, umhisi, uone uwepo wake. Ni kwa sababu yu hai, hakuna lisilowezekana kwake. Unapomwita anatimiza. Hata kama unaomba jambo ukaona limechukua muda mrefu, atakutamkia tu akwambie ni nini. Unapoona Yesu hajaongea na hajatenda, jua kuna shida, fanya toba. Yesu wetu hata kama hajafanya lile unalomuomba, atakuarifu kwa nini, atakuonyesha. Yeye ni Mungu anayetusaidia. Kuna uwezekano ndio tunaomba gari, akaona gari si sawa wewe kukupewa sahihi, wewe sahihi labda wahitaji ndege si gari, na kwa kweli ikawa haupati lile jambo, mwende atakufunulia. Usinyamaze tu, tafuta mbinu za kuwepo wa Mungu dhirike kwako, sauti ya Mungu isikike kwako. Labda ni kizuizi kiko pale, tafuta kila masaa kukiondoa. Mpendwa, tujiunganishe na Yesu zaidi, tukikumbuka kwamba mwisho wake ni uzima wa milele. Tunapojitahidi, mwisho wake ni uzima wa milele. Tujitahidi katika usemi wetu, tujitahidi katika kuwaza kwetu na matendo yetu, tujitahidi na tuamini kabisa kila tunapomwendea kwa sala, tuaminini kwamba tumepokea nao yatakuwa yetu. Hata kipindi cha siku 5 ambao tumekaa tukisali, hata pamoja na sala za siku ya leo, hebu tuamini kwamba Yesu amepokea na amefanya. Maadamu tumemwendea kwa moyo na toba ya moyo, maadamu tumemwita kwa imani na tunamwamini kwamba yupo. Neno la Mungu katika Waibrania 11 inasema katika ile aya ya 6, wanaomwendea Mungu ni lazima waamini yupo na kwamba yeye huwatunza wale wamwitao, wale wamtumainio. Sasa Waibrania inatuonyesha kwamba sisi tunayemwendea Mungu lazima tuamini kwamba yupo. Naomba nisome.
Inasema hivi: basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatunza wale wanaomtafuta. Sasa hata sasa tunapomwendea Mungu lazima tumwamini kwamba yupo na atatutunza mimi na wewe tunayemtafuta. Hivi sasa tunamtafuta Mungu, tumemtafuta kwa kipindi cha siku 4. Ashukuriwe Yesu kwa wale wameguswa. Kwa kweli ninaamini kwamba sote tumeguswa. Ashukuriwe Yesu kwa uponyaji alioachilia. Kuna wengine hata wameshuhudia. Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza yeye, muone yeye. Sasa lazima tumwamini kwamba anatutunza sisi tunaomtafuta. Tunaenda kwa imani na kwa unyenyekevu. Tumesema lazima uhusike, usikae kimya katika sala hizi. Hata unapoona tumeingia kwa lugha, kama unao karama ya kusali kwa lugha, sali kwa lugha. Kama hauna hiyo karama ya kusali kwa lugha, endelea kumwita, tutembee pamoja. Huku unanisikiliza, huku na wewe unaomba. Endelea kumuita, na tunaamini Roho Mtakatifu aliye mwaminifu anawenda kufanya jambo la ajabu. Usichoke kujitoa kumtafuta Yesu. Hata tunapotamatisha semina katika hii njia ya mitandao, wewe endelea kuomba na kuvunja hizo laana. Chochote unachokiona vunja. Ndio unaona matokeo tu, lakini una uwezo wa kubadilisha katika kinywa chako. Ndio walipeleka majina yetu kwenye madhabahu, ndio unaona huo uchawi na uganga hauna nguvu kwako. Basi tunapoingia kwa sala, tutaingia kwa sala ya toba, na baada ya toba tutamwita kwanza Roho Mtakatifu. Tuingie kwa toba, tubu na moyo wako wote, na baada ya toba tutaingia katika ukiri ambao tutamkiri Yesu, kwa sababu ni muhimu kumkiri Yesu kuwa Bwana. Anasema tukimkiri kwa kinywa chetu na kuamini moyoni mwetu, basi anatuokoa. Ndivyo anavyosema katika Warumi sura ile ya 10 aya ya 10. Tunaenda kumkiri kwa vinywa vyetu aje kutuokoa, na baada ya hapo tutaingia kuvunja. Tunapovunja usemi wa maneno tuliyotamkiwa, tutavunja popote yalipotamkwa. Tutavunja madhabahu yaliyotumika, maagano yale, sadaka zilizotolewa kwa usemi ule kutenda kazi. Ndio wanatamka alafu wanatoa sadaka. Mchawi mtu anaenda kwa mganga, anamwambia huyu awe hivi, anampatia na sadaka, na ile sadaka inachinjwa kwa madhabahu ya wachawi. Tunavunja yote, hatutawacha chochote. Sikiliza na wewe vunja, na kwa imani inavunjika kwa ulimwengu wa roho. Tutaona kwa ulimwengu wa mwili mambo yakibadilika, mambo yakibadilika, hatutakuwa jinsi tulivyokuwa. Yesu anasema kwamba neno lake halitamrudia bure, bali litakamilisha kusudio lake. Tunaposimama na Kristo kwa nguvu ya neno lake, anaenda kutimiza kusudio lake. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Methali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tunataka kula matunda mazuri kutokana na uwezo wa ulimi tuliopewa, ambao tunaenda kutamka uzima kwetu, tunaenda kuondoa mauti kwa mamlaka tuliopewa na kwa uwezo tuliopewa. Mkaribishe Roho Mtakatifu. Hebu mwambie Roho Mtakatifu ashuke mahali ulipo. Karibu Roho Mtakatifu. Njoo Roho wa Kristo Yesu uwe pamoja nasi. Tunakuita pendo la Baba. Ninakualika mahali hapa na mahali msikilizaji alipo. Achilia nguvu yako kwa ajili yetu. Achilia uwezo na mamlaka yako. Ni wewe unayetupigania, ni wewe unayetusaidia. Vita si vyetu bali ni vyako, si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa msaada wako. Tusaidie Roho Mtakatifu, tufungue Roho Mtakatifu, tuponye Roho Mtakatifu, tuwezeshe kuondokana na laana hizi. Njoo ututoe. Ni wewe Mungu uliyewaahidia wana wa Israeli kwamba laana za Wamisri, magonjwa ya Wamisri hayatawapata tena. Njoo utuondoe kwa kutoka Misri. Njoo Roho Mtakatifu, njoo utuponye, njoo utufungue. Achilia moto wako Roho wa Kristo Yesu wake ndani yetu. Teketeza yale ambayo si yako. Tunawasha moto wako katika ulimwengu wa roho, uteketeze Kila usemi uliotamkwa dhidi yetu. Njoo utusaidie Roho Mtakatifu, njoo utupiganie Roho Mtakatifu. Umesema katika Yeremia 51:20, sisi ni rungu na silaha yako ya vita. Njoo ututumie ufanye vita dhidi ya hawa wanaofanya vita dhidi yetu, dhidi ya ulimwengu wa giza. Njoo ututumie Roho Mtakatifu kuvunja kila usemi tuliotamkiwa na tuliojitamkia usiotoka kwako. Tusaidie, tupiganie, ututie nguvu. Njoo neema ya Baba, nguvu ya Mungu. Asante Roho Mtakatifu, tunaamini umekuja, umesema tukikuita utatuitikia, nasi tunaachilia damu ya Yesu Kristu. Ninaachilia mahali msikilizaji alipo, ninaiachilia mahali hapa damu ya mwana kondoo Yesu Kristu itende kazi katika ardhi na anga kwa ajili yetu. Na mwaga damu ya Yesu kwa ulimwengu wa roho, naachilia kwenye ardhi na anga, naituma kwa mwezi, jua na nyota, naachilia kwa maji na bahari yote. Damu ya Yesu Kristu ifanye vita kwa ajili yetu. Nafunga network na mitandao ya adui kwa jina la Yesu. Communication zote kwa ulimwengu wa giza nafunga kwa jina la Yesu. Mawasiliano yote kati ya yoyote anayetusikiliza na ulimwengu wa giza nafunga kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa mashambulizi na ufunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu ifanye vita kwenye maeneo hayo yote tuliyoiweka, na ikaondoe kila uhalali wa adui kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Tuhurumie Bwana Yesu. Hebu ita huruma ya Mungu mpendwa, ita huruma ya Mungu, mwambie Yesu akuhurumie, mwambie Yesu akuhurumie. Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie, Baba tuhurumie, Baba tuhurumie. Nihurumie Bwana Yesu, nihurumie na familia yangu, nihurumie na ukoo wangu, nihurumie na wote wanaohusikana nami, nihurumie na wote wanaokusikiliza. Ita huruma ya Mungu, ita juu yako, ita juu ya familia, ita juu ya ukoo. Mwambie Yesu nihurumie, mwambie Yesu nihurumie. Nahitaji huruma yako, nahitaji huruma yako Bwana Yesu nihurumie. Huruma yako inatosha kwa ajili yangu, msamaha wako unatosha kwa ajili yangu. Oh Bwana Yesu tuhurumie, Bwana Yesu tuhurumie. Hebu mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akusamee. Enda kwa toba, enda mbele za Mungu kwa toba ya moyo. Tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili yako. Yesu nisamee, ninatubu dhambi na makosa na maovu yangu, ninatubu kutojua kwangu Bwana Yesu, ninatubu madhaifu na manyonge yangu, ninatubu milango yote niliyomfungulia adui kwa kujua na kwa kutojua. Baba, naomba huruma yako na msamaha wako. Yesu, naomba unisamee maeneo nimekanyaga yasiyokupendeza, maeneo nimegusa kisichokutukuza wewe, yale nimetizama kwa macho yangu, yale nimesikia kwa masikio yangu, yale nimenusa kwa mapua yangu yasiyokupendeza, naomba toba na msamaha. Bwana Yesu, nimetamka mambo mengi, adui akapata cha kusimamia kwangu na familia yangu. Ninaomba toba na msamaha. Ninatubu kwa ajili ya maovu yangu yote, ninatubu kwa ajili ya chochote adui anasimamia dhidi yangu. E Baba, unihurumie na unisamee. Baba, samee familia yangu. Endelea kutubu mpendwa, tubu hata kwa ajili ya familia na ukoo. Jipeleke kwa Yesu, jipeleke jinsi ulivyo kwa toba. Rika soboriba. Baba Yesu, natubu kwa ajili ya familia yangu. Samee familia yangu Bwana Yesu, samee ndugu zangu, samee wazazi wangu, uovu wote walioutenda kwa kujua na kwa kutojua. Ninaomba toba na msamaha Bwana. Ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu mzima. Tubu, tubu, tubu mpendwa, hata kwa ajili ya ukoo. Ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu mzima. Baba, tumekutenda dhambi, ukoo wa baba na ukoo wa mama yangu. Yesu, ninaomba toba na msamaha. Baba, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya ukoo wangu mzima. Yesu, samee mababu zangu, mabibi zangu, wahenga wangu. Baba, tusamee, tumekutenda dhambi katika ukoo wangu, tusamee Yesu. Tumeondotoa kafara, tumefanya mambo mengi yasiyokupendeza. Wazee wangu walifanya mambo mengi yasiyokupendeza, mababu na mabibi. Yesu, naomba toba na msamaha, naomba toba na msamaha Yesu, kwa uchawi, uganga na ushirikina wote unaotenda kazi dhidi yangu, familia na ukoo wangu. Baba, inawezekana kabisa walitoa kafara, inawezekana kabisa walienda kwa waganga na wachawi, inawezekana kabisa walifanya maagano na ulimwengu wa giza na wakatoa sadaka, wakatamka maneno.
Na yananifuatilia hadi wakati huu, yamesababisha mateso kwangu. Baba, leo hii nakuja kwako kwa moyo wa toba, nikitubu ni kwa ajili hiyo, nikitubu kwa ajili ya kafara zote, maagano na maneno yaliyotamkwa, nikitubu kwa ajili ya madhabahu yaliyotumika, ninatubu kwa ajili ya ukoo wangu mzima, maovu yote yaliyotendeka, maagano aliyoweka na waganga na wachawi, maagano aliyoweka na ulimwengu wa giza. Yesu, naomba toba na msamaha. Mpendwa, tubu, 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 tubu. Yesu, tumeteseka, maovu yametuandama, maovu ya ukoo yametuandama. Yesu, nasimama pali palipobomoka kwa ajili ya ukoo wangu mzima, nikiomba toba na msamaha, nikitubu Bwana Yesu, ninatubu Bwana Yesu, ninatubu Bwana Yesu, samehe ukoo wangu Bwana Yesu. Maovu yananiandama hata kwa ajili ya mahali nilipoolewa. Yesu, naomba toba na msamaha. Tubu, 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 tubu. Wewe uliyeolewa ama uliyeoa, tubu hata kwa ajili ya huyo mume na mke, tubu kwa ajili ya ukoo wake, tubu kwa ajili ya familia kule alikotoka. Hebu tubu, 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 kwa sababu kupitia kwa ndoa mambo hayo yanatuandama. Omba toba na msamaha, omba toba na msamaha. Unasimama mwenye mbele za Mungu na mlilia Mungu, mlilie Mungu kwa toba. Yesu, tumeteseka kwa ajili ya maovu yanatuandama, hata kutokana na maeneo tuliooa na tulioolewa. Baba, naomba toba na msamaha kwa ajili ya uovu unaotenda kazi dhidi yetu. Baba, naomba toba na msamaha kwa ajili ya chochote kinachotuandama kinyume na Mungu, maneno aliyotamka dhidi yetu mahali tulipoolewa, tulipooa. Yesu, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya uovu unaotuandama. Ndiyo inawezekana nao walienda kwa waganga na washirikina. Ndiyo inawezekana Yesu alitoa sadaka kwa mapepo. Ndiyo inawezekana Yesu alifanya maagano na ulimwengu wa giza, na maovu hayo Bwana Yesu yananiandama. Baba, ninaomba toba na msamaha. Madhara yamenipata kutokana na maneno yaliyotamkiwa kwa njia ya maagano. Baba, ninaomba toba na msamaha. Wale ambao wanipendi wakaniendea kwa waganga na wachawi, wakatamka maneno na kutoa sadaka. Leo Yesu nakuja kwa toba. Yesu, ninatubu kwa ajili ya uovu huo, ninatubu kwa ajili ya uovu huo, ninatubu hata kwa ajili ya watoto na familia yangu yote. Baba, yale maneno yanayotenda kazi dhidi yao waliotamka na waliojitamkia, ninaomba toba na msamaha. Msikilizaji, endelea kusikiliza na wewe ukiomba toba. Hebu na wewe usikae kimya, jiombe toba. Riko saiba bobosobo orika saiba babarika soboriba. Yesu, ninatubu hata kwa ajili ya msikilizaji, hata kwa yule aliye dhaifu wa kusali na anasikiliza, ninaomba toba kwa niaba yake. Ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili yake. Ninatubu Bwana Yesu kwa uovu unaomwandama. Ninatubu kwa ajili ya kile kinachotenda kazi dhidi yake. Oh, laana zimetushika ni kwa ajili ya kutotii kwetu, kwa ajili ya familia zimekosa kutii, kwa ajili ukoo wetu umekosa kutii. Yesu, tunakujia kwa toba. Baba, ninatubu kwa ajili yangu na msikilizaji, ninatubu kwa ajili ya hao walio dhaifu wa sala, ninatubu kwa yoyote aliyejitoa kupitia semina hii, kujitoa kwa semina hii kuisikiliza. Yesu, nasimama mahali palipobomoka, naomba toba na msamaha. Ninatubu kwa ajili ya kila uhalali wa adui kwa maisha yetu. Ninatubu kwa ajili ya milango tuliyomfungulia adui. Babariko saiba baba soko raibo bobosko rika saiba baba saika buburuko soboraiba. Achilia msamaha wako Yesu. Wengine tunateseka na magonjwa Baba, tunakusikiliza wakati huu. Huyo aliye mgonjwa, huyo ambaye anateseka kwa magonjwa, huyo aliyesimamia mwenzake kumwombea apate uponyaji kupitia kwa semina hii, ninatubu Bwana Yesu kwa kile adui anasimamia dhidi yao. Ninatubu kwa yale wametamkiwa, e Bwana, yanayotenda kazi dhidi yao. Ninatubu kwa ajili ya mateso yote watu wako wanaopitia, e Bwana, kwa ajili ya uhalali wa adui kwa mambo tunayopitia. Ninaomba toba na msamaha. Wengine hawana kazi, e Bwana, wengine wamekosa Bwana Yesu hata Hata mambo ya msingi kwa maisha wamekosa. Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha kwa milango adui ametumia kurudisha uchumi wetu chini, kwa milango adui ametumia, e Bwana, kutuletea mateso. Yesu, ninatubu kwa ajili yangu na huyu anayekusikiliza. Familia na koo zetu zimekutenda dhambi. Oh, tumekukosea wewe peke yako uliye Mungu, nasi tunateseka kwa ajili ya maovu yetu, nasi tunateseka kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana tusamehe. Yesu tusamehe. Baba huyo aliye mgonjwa tunatubu kwa ajili yake, tunatubu kwa ajili ya kila mateso tunayopitia. Oh, laana zimetushika ni kwa ajili ya kutotii kwetu. Leo tunanyenyekea miguuni pako e Bwana, kwa toba hii ukaachilie msamaha wako. Wengine hatuwezi kulala usiku, tunakosa usingizi Bwana Yesu. Baba, ninatubu kwa ajili yao. Yesu, ninatubu kwa ajili yao. Huyo anayeteseka kwa ajili ya mandoto mbaya, huyo anayeteseka kwa ajili ya ndoto mbaya, ninaomba toba na msamaha kwa kile adui anasimamia. Ninatubu kwa ajili ya malango ya ndoto zetu. Adui amepata nafasi akaleta uharibifu kwa njia ya ndoto, nami ninaomba toba na msamaha Bwana Yesu. Ninatubu kwa ajili ya kile adui amesimamia kutuletea vifungo na mateso. Baba, naomba toba na msamaha leo, kaachilie msamaha wako, ukashuke kwa kila anayefuatilizia semina hii, ukashuke kwa wote waliojitoa rikosoboribobobораika osukoraiba bobosukurubusaika oribasaika bobusukoraiba. Yesu, nasimama kwa ajili yao wote wanaosikiliza katika mateso walionayo, katika changamoto walizonazo. Baba, achilia msamaha wako, msamaha wako unatosha, huruma yako inatutosha. Yesu, achilia msamaha wako Baba, tuhurumie, utusamehe. Inatosha kipindi cha kukaa kwenye laana, inatosha kipindi cha adui kututesa, inatosha kipindi cha adui kutuandama. Leo Bwana Yesu, tutoe kwa toba hii, naomba tupate kibali machoni pako. Umeahidi tunapokurudia utaturudia. Katika Zakaria ile sura ya 1 aya ya 3 umetuambia tukurudie nawe utaturudia. Oh Baba, tunakurudia kwa mioyo iliyojaa toba, ni kwa ajili yetu na familia zetu. Oh, tunatubu kwa ajili ya wazazi wetu, tunatubu kwa ajili ya watoto wetu, tunatubu kwa ajili ya waume na wake wetu, tunatubu Bwana Yesu rukosomo kwa ajili ya majirani wetu na marafiki zetu, tunatubu kwa ajili ya ardhi. Ardhi imepokea uovu ikatenda kazi dhidi yetu. Baba, tunatubu kwa ajili ya ardhi, maovu yote yaliyonukuliwa kwenye ardhi leo tunayaleta kwako kwa toba hii. Tunatubu Bwana Yesu kwa ajili ya uovu wote ulio katika ardhi, kwa ajili ya uovu wote ulio katika anga, kwa ajili ya uovu wote ulionukuliwa kwa mwezi, jua na nyota, kila uchawi, uganga na ushirikina ulionukuliwa maeneo hayo unaotenda kazi dhidi yetu, tunaomba toba na msamaha. Yesu, tunatubu hata kwa ajili ya hao waliotutendea mabaya. Baba wasamehe, Baba wasamehe. Yesu, tunaamua kusamehe wote waliotuumiza na kututendea mabaya. Tunasamehe hali zilizotutesa, tunachagua kusamehe kifo na mauti. Baba, tunachagua kusamehe, tunachagua hata kumsamehe Mungu, maana Kristo Yesu wewe ni mtakatifu, wewe hufanyi kosa lolote, sisi ndio tunaokosea. Bwana, tunachagua kusamehe kwa neema ya msamaha ulioachilia pale Kalvari. Tuwezeshe kusamehe na kuwaachia wote waliotuumiza. Mpendwa, fanya uamuzi wa kusamehe, fanya uamuzi wa kusamehe sasa. Pokea neema ya kusamehe huyo aliyekuumiza, aliyekutesa kwa miaka mingi. Pokea neema ya kumsamehe, msamehe na umwachilie kabisa. Pokea hiyo neema na sasa mtamkie msamaha. Sema, kwa jina la Yesu ninakusamehe. Mtaje kwa jina, mtaje kwa jina lake, mtaje kwa jina lake, mwambie ninakusamehe mtu fulani kwa jina la Yesu. Oh, tunasamehe kwa jina la Yesu. Samehe kila mmoja, samehe kwa majina yao. Tamka sasa msamaha, tamka sasa hivi msamaha. Pokea hiyo Neema ya kusamehe, pokea hiyo neema ya kusamehe, mwachilie kabisa kwa jina la Yesu. Wafungue wote uliowafungia ndani yako, wafungue kabisa. Msamaha ni kuondoa hatia, msamaha inaondoa hatia. Msamehe kabisa, wafungue wote uliowafungia ndani yao, ndani yako. Tunawafungua kwa jina la Yesu. Ninawafungua wote niliowafungia ndani yangu kwa majina yao, ninawafungua. Ninaokumbuka, nisiokumbuka, ninawafungua, ninawaeka huru kwa jina la Yesu. Kila mmoja aliyenikosea, hao walionisababishia mateso, hao walionisababishia maisha yangu kuwa jinsi yalivyo, leo ninafanya uamuzi wa kuwasamehe. Ninawasamehe kwa majina yao katika jina la Yesu. Ninakusamehe, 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 ninakusamehe kwa jina la Yesu. Ninakufungua mahali nilipokufungia kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru kwa damu ya Yesu. Ninasamehe kifo kwa jina la Yesu. Kilichochukua mpendwa wangu ninakisamehe kwa jina la Yesu. Ninafungua roho ya kifo na mauti itoke kwangu kwa jina la Yesu. Fungua kabisa ikuondokee. Fungua mpendwa ikuondokee. Ninaifungua iondoke kwangu kwa jina la Yesu. Ninamsamehe Mungu kwa jina la Yesu. Yesu nisamehe kwa kukuona kwamba umenikosea. Yesu nisamehe kwa kukuona kwamba yale yaliyotendeka kwangu ni kwa ajili ya kuwa hunipendi. Nisamehe kwa kuona kuwa hunipendi. Mungu nisamehe. Yesu nisamehe. Roho Mtakatifu nisamehe kwa kukuchukulia vibaya. Tamka mpendwa, tamka. Mwambie Mungu akusamehe kwa kuona kwamba ni yeye aliyesababisha mateso kwako, si yeye aliyesababisha mateso kwako. Mwambie Mungu akusamehe kwa hicho ulichofikiria. Baba nisamehe, niliona kwamba ni wewe umetasababisha hali yangu kuwa jinsi ilivyo. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Baba, achilia damu yako, achilia damu yako inioshe, initakase. Ita damu ya Yesu ikutakase, ita damu ya Yesu ikutakase. Damu ya Yesu itiririke kutoka utosini hadi vidoleni mwangu. Damu ya Yesu itiririke kwa familia yangu na ukoo wangu, upande wa baba na mama. Damu ya Yesu itiririke ikafute na maovu yanayoniandama kutoka mahali nilipoolewa, nilipooa. Damu ya Yesu ituoshe, itutakase. Ninaiachilia kwa msikilizaji, kwa familia yake na kwa wale anaowaombea. Damu ya Yesu ikatutakase, iondoe kila uhalali wa adui, iondoe chochote adui anasimamia dhidi yetu. Tunaiachilia kwenye ardhi, ikafute maovu yote yaliyonukuliwa kwenye ardhi. Tunaiachilia kwenye anga, ikaondoe uovu ulionukuliwa kwenye anga. Tunaiachilia kwa mwezi, jua na nyota, ikafute maovu yaliyonukuliwa maeneo hayo. Damu ya mwanakondoo inene msamaha juu yetu. Damu ya Kalvari inene msamaha juu yetu. Damu ya Kalvari inene utakaso, itutakase na vyote vinavyoitwa kwa majina yetu, ikafute na kila uhalali wa adui. Milango tuliomfungulia adui na ifunga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Roko soboriba osokoraika baba baba. Bwana tuhurumie. Mpendwa, naomba utamke juu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunisamehe. Asante, nimefanyika kiumbe kipya. Leo hii ninakukiri kwa upya kuwa Bwana Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Ninamkataa kabisa shetani na mambo yake yote na hali zake zote na kila kitu chake katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwema, na kualika kwa upya ndani yangu, unitawale, uniongoze, unifundishe, unishauri sawa sawa na neno lako katika Zaburi 32:8. Roho Mtakatifu nisaidie katika safari hii, unitie nguvu katika jina la Yesu. Na sasa Yesu, nachukua mamlaka ulionipa katika Yeremia 1:10, katika Mathayo 16:19, katika Luka 10:19, katika jina la Yesu. Niko kwa Ulimwengu wa roho na wewe Yesu. Nimeingia na kiti cha enzi cha mwana kondoo na mzee wa siku juu yake. Nimeingia na damu ya Yesu na kwa nguvu ya jina la Yesu ninakataa sasa kila usemi, kila tamko nililotamka, nililojitamkia, nililotamkiwa kwa njia yoyote ile inayotenda kazi dhidi ya maisha yangu, ninakataa, ninakanusha, ninakataa, ninakanusha kwa jina la Yesu. Popote maneno hayo yalipo, katika ardhi, katika anga, katika maji, popote pale, ninatuma damu ya Yesu kuyavunja mapepo yaliyosimamia, ninayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila tamko nililotamkiwa kwa njia yoyote ile ya kiganga na kichawi, ya ushirikina, popote pale na yoyote yule, kwa damu ya Yesu, kwa agano la damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno la Bwana, navunja sasa, navunja sasa maneno hayo ya kutamkiwa kwa njia yoyote ile, ninayavunja, ninayavunja, ninayavunja kwa jina la Yesu. Sadaka zake, kwa sadaka ya damu ya Yesu ninavunja, ninavunja kwa agano la damu ya Yesu, navunja maagano yake katika jina la Yesu. Navunja madhabahu yaliyotumika popote yalipo, nayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja maneno yaliyotamkwa dhidi yangu yanayonisababishia mateso, yanayoniletea magonjwa, ninavunja kwa jina la Yesu. Haya mpendwa, endelea kuvunja. Unajua hali unayopitia wakati huu, hebu vunja hayo maneno, hebu vunja hiyo laana, vunja mwenye kwa jina la Yesu. Tizama hilo tatizo ukavunje sasa, livunje. Kama ni ugonjwa, sema navunja laana ya ugonjwa, navunja maneno yaliyotamkiwa, mavunja maneno yanayoniandama, navunja kwa jina la Yesu. Niliyojitamkia na yavunja. Wengine tumejitamkia tukajimilikisha, vunja sasa, vunja. Wengine tukasema ugonjwa wangu, vunja ugonjwa huo si wako, vunja hilo neno sasa. Adui alipata nafasi kukuwekelea ile ugonjwa likae kwako, vunja. Wale tuliyesema ugonjwa wangu, vunja. Sema ugonjwa huo si wangu tena, presha si yangu, usukari si yangu, kwa jina la Yesu. Kanusha mpendwa, kanusha mpendwa, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo. Ninavunja laana, ninavunja laana, maneno niliyojitamkia, maneno niliyotamkiwa, popote yalipo, ninatuchilia damu ya Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Kila tamko linaloandama maisha yangu, kila tamko linaloandama watoto wangu, kila tamko linaloandama ndugu zangu, kila tamko linaloandama mama yangu, kila tamko linaloandama chochote kinachoitwa kwa majina yangu, kila tamko linaloandama kazi, biashara, huduma yangu, ninavunja, ninavunja popote lilipotamkwa kwa njia yoyote ile, naachilia damu ya Yesu kwa ulimwengu wa roho, ninalivunja, ninalivunja kwa jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa kwa njia ya kiganga, kichawi, kishirikina na sadaka zikatolewa, navunja usemi wao, navunja sadaka zao, ninavunja maeneo waliofanya mambo hayo, madhabahu yao na maagano yao, tunavunja kwa mamlaka na uwezo tuliopewa. Kwa maneno ya vinywa vyetu tunahesabiwa haki, tunaachilia damu ya Yesu, maneno yetu yanakuwa moto sasa, sawa sawa na Yeremia 5:14. Yesu, fanya maneno yetu yawe moto, hayo tunayoyavunja yawe kuni, ulimwengu wa giza ukawe kuni, yateketee tunapotamka kwa jina la Yesu. Kwa maneno ya vinywa vyetu tunateketeza kila laana inayotuandama, laana ya mateso, laana ya magonjwa, laana ya umaskini, oh, tunaivunja, oh, tunaivunja kwa jina la Yesu. Laana ya uasherati, laana ya ulevi, laana zote kwa majina yenu na madhabahu mnaosimamia, tunavunja, tunavunja katika jina la Yesu. Vunja, vunja mpendwa, vunja kwa jina la Yesu. Oh, tunavunja hizo laana, tunavunja hizo laana, zinatuachia. Ukivunja inakuachia. Vunja hilo tatizo. Oh, laana ya kutoelewana, laana ya ndoa kuvunjika, laana ya ndoa kuvunjika. Walitutamkia kwamba hatutakaa pamoja, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Madhabahu yaliyotumika, maneno yaliyotamkwa, ninayavunja kwa jina la Yesu. Haijalishi yametamkwa wapi, haijalishi yametamkwa na nani, nimepewa uwezo. Maneno yangu ni kama maneno ya Mungu. Oh, ninaachilia damu ya Yesu. Walitutamkia kwamba sitaolewa, sitaoa. Oh, ninakanusha na yale nimejitamkia, ninakanusha. Oh, ninayavunja kwenye ardhi, ninayavunja kwenye anga, ninayavunja kwa maji na bahari, popote yalipo, chochote adui anasimamia, tunakiondoa kwa guruneti la damu ya Yesu, tunakiondoa kwa nguvu ya jina la Yesu. Endelea mpendwa, endelea, usichoke. Hebu pambana, pambana, pambana. Maneno yanakuachia, laana zinakuachia. Tunavunja nguvu ya laana, tunavunja nguvu ya maneno ya kutamkiwa, tunavunja nguvu ya maneno ya kujitamkia. Oh, tumepokea msamaha, tunamwamini Yesu. Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yetu. Oh, yanatuachia rika sobori bababa. Oh, vunja hayo mateso, tunavunja kila aina ya mateso inayotuandama kutoka kwa ukoo, kutoka kwa mababu, mabibi, kutoka kwa ukoo. Tunavunja kila aina ya mateso, madhabahu ya familia na ya ukoo tunayavunja kwa jina la Yesu. Madhabahu yaliyoachilia laana, chochote kilichotamkwa kwenye madhabahu hayo na madhabahu yake, oh, tunavunja. Moto wa Mungu kateketeze popote madhabahu yalipo na maagano yake na sadaka zake, tunaachilia moto ulao unayateketeza sasa. Oh, yanatuachia kwa jina la Yesu. Tunakatakata vifungo vyote vya usemi, tunakatakata sasa kwa jina la Yesu. Tunajiondoa kutoka kwa laana ya maneno tunajiondoa kutoka kwa laana ya ulimi, tunajiondoa kwa jina la Yesu. Maneno machafu tunayaondoa, tunakata ya hizo vifungo kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye nafsi zetu, kwenye usemi wetu. Damu ya Yesu iondoe mapepo yote yanayosimamia kwa jina la Yesu. Oh, tunavunja kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha ufalme wa giza ulio dhidi yetu. Tunaharibu kazi zote za adui dhidi yetu. Tunavunja silaha zote za adui, kila silaha inayotenda kazi dhidi yetu, silaha zote za mateso, za usemi, za maneno ya kutamkiwa, oh, tunazivunja, tunaziharibu na kuziangamiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Mpendwa, endelea kuvunja, endelea kuvunja. Oh, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kwa ulimwengu wa roho, iendelee kufanya vita kwa ajili yetu, na kwa jina la Yesu tunajitangazia uzima na uponyaji, tunajitangazia ushindi. Hebu jitangazie baraka, hebu jitangazie uzima, hebu jitangazie uwezo wa uhai na uzima uko katika ulimi wako. Hebu jitangazie mambo mazuri. Oh, tunajitamkia uzima. Oh, tunajitamkia ushindi, tunajitamkia kuhuishwa. Oh, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Oh, ushindi wa Kristo Yesu uko ndani yangu na kwa maisha yangu. Na watamkia watoto wangu uzima na ushindi, naitamkia familia yangu uzima na ushindi kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Natamka ushindi wa Kalvari katika maisha yangu, natamka Ushindi wa Kalvari katika familia yangu. Hatuko chini ya laana tena. Ninatangaza baraka za Kristu Yesu kwa maisha yangu na familia yangu. Tangaza mpendwa, ni wewe unayehusika. Jitangazie kwa maneno ya kinywa chako, unahesabiwa haki. Ninakuongoza na wewe jitangazie. Riko sobori bababa, tunatangaza baraka. Jitangazie baraka kwako na kwa familia yako. Tamka kwamba mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu, siko chini ya laana tena kwa jina la Yesu. Yesu Kristu ni Bwana wa maisha yangu. Kwa Yesu kuna ukombozi na wokovu. Kwa Yesu kuna wokovu. Hebu jitamkie baraka. Ninatangaza baraka kwa familia yangu. Sisi ni wabarikiwa kwa jina la Yesu. Hatuko tena chini ya laana kwa jina la Yesu. Ninafungua milango adui alikuwa amefunga kwa maisha yangu. Ninafungua milango adui alikuwa amefunga kwa watoto katika jina la Yesu. Nafungua milango ya baraka kwa uchumi wangu. Nafungua milango ya baraka kwa maisha yangu, milango ya baraka kwa ndoa yangu, milango ya baraka kwa huduma yangu. Oh, ninaifungua kwa jina la Yesu. Yesu umesema umetufungulia milango ambayo hakuna atakayefunga. Tunaingia kwenye milango hiyo, mimi na msikilizaji, milango uliyotufungulia Yesu, tunaingia kwenye milango hiyo, tunanyakua baraka zetu, tunapokea ushindi wetu, tunapokea wokovu wetu, tunapokea uzima wetu katika jina la Yesu. Tunaifunga hiyo mlango nyuma yetu, adui asifuatilizie, adui asiingie kwetu kwa jina la Yesu. Yesu, tunapokea yote ulioachilia kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Tunajitangazia ushindi wa Kalvari kuanzia leo na milele. Oh, tunajipanda katika msingi wa Yesu Kristu, tunajiunganisha na ukoo wa Kristu Yesu, tunajiunganisha na ukoo wa Kristu Yesu. Baraka za Abrahamu zikatuandame sasa, baraka ulizotuahidia katika Deuteronomy 28:1-14 zituandame. Neema ya kukaa katika wokovu ikae ndani yetu, neema ya kutimiza mapenzi yako Yesu ikae ndani yetu, neema ya utii ikae ndani yetu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu mpendwa, pokea nguvu ya sala, pokea neema ya sala, pokea kwa jina la Yesu, pokea wokovu wa Kristu Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninafungua nguvu ya sala ndani yetu, nguvu ya kulisoma na kutafakari neno la Mungu. Ninafungua neema ya utii ndani yetu katika jina la Yesu. Tunafungua kwa jina la Yesu. Tunafungua kwa jina la Yesu. Tunafungua huduma zetu, karama Kristo Yesu ameachilia kwetu, tunda la Roho Mtakatifu litende kazi ndani yetu. Tunafungua na Mathayo 18:18 kwa ufunguo wa mbinguni katika jina la Yesu. Njoo Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako ndani yetu. Ninaita uweza wa Mungu ndani yako. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaiachilia ndani yako. Uweza na mamlaka ya Baba, uweza na mamlaka ya Baba, nguvu ya kuendelea kumtafuta Yesu ninaiachilia ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea pasipo kipimo. Njoo Roho Mtakatifu ndani yetu, njoo Roho Mtakatifu na moto wako, asha moto wa sala ndani yetu, achilia neema tunazohitaji katika maisha haya ya wokovu, tupate kuwa washindi. Njoo utusaidie na utupiganie. Njoo Roho Mtakatifu, njoo nguvu kuu ya Mungu, njoo uweza na mamlaka ya Baba, tutie nguvu, tutie nguvu Roho Mtakatifu, tutie nguvu Roho Mtakatifu, tuwezeshe kuendelea kukaa miguuni pako, kukutafuta. Raika sobori bababa soko raika bobo sobori basika babarika orika bubusuku rika saika bobo sobo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya kuendelea Kumtafuta Mungu. Usilegee tena, usilegee tena, usifadhaishwe tena na adui. Amini kwamba tulipoomba, tunapoomba tumepokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tuwezeshe tena kukutafuta tena kupitia kwa semina, ukafanye tena kwa ajili yetu, ukafungue hata na semina nyingine. Wabariki wote walioandaa semina hii, bariki uongozi wa Jerusalem Family, bariki wahudumu wote waliotumika ili kufanikisha semina hii. Bariki Bwana Yesu, wasiwahi kupungukiwa, ukazidi kubariki, ukazidi kuwafungua wakuwe juu na si chini. Bwana Yesu, endelea kutupigania hata katika familia ya Jerusalem, endelea kusimama nasi wote waliofuatilizia semina hii. Tunatamka Bwana Yesu, baraka yako ikawe juu yako, juu yao, uzima wako kawe juu yao wote waliofuatilizia semina hii. Bwana Yesu, kafanye kwa ajili yao. Bwana Yesu, usituache, endelea kusimama nasi, tuwezeshe tena kukaa miguuni pako, endelea kututia nguvu. Asante Bwana Yesu, umesema tukiomba tuamini tumepokea, nao yatakuwa yetu. Ninaamini yote tuliyoomba yametendeka sawa sawa ya jinsi ya kiroho na ya kimwili. Asante Roho wa Kristo Yesu, unaendelea kufanya kwa ajili yetu. Asante mpendwa, endelea kumshukuru Mungu na kutakia baraka na neema za Kristo Yesu zikae ndani yako daima na milele, katika jina la Yesu Kristo. Riko saiba boboripa bobosokoraika.